Yes, mara baada ya Dar es Salaam Young Africa kuwachalaza Geita Gold katika uwanja wa CCM Kirumba, Geita wakiwa wenyeji wa mchezo huo, Young Africa wakiwa wageni goli 3-0. Magoli ya Young Africa yakifungwa na Pacome Zouzoua, Stephen Ki Aziz na Maxi Mpia Nzengeli na kuwafanya waondoke na alama tatu zote muhimu na kuwafikishia alama 12 katika NBC Premier League katika michezo mitano waliocheza, wakishinda minne, wakipoteza mchezo mmoja dhidi ya Ihefu Sport Club. Haji Sunday Manara amesema kuwa hii ndiyo Young Africa ambayo ilipaswa kufahamika katika siku zote na ilipaswa turudi hivi kupata matokeo mazuri na kucheza vizuri. Hii ndiyo Yanga ya wananchi, Yanga ambayo ni bingwa wa nchi na champion wa full time wa Tanzania. Thanks wachezaji wetu, acha tukaenjoy weekend sasa. Ni Young Africa baada ya kuibuka na ushindi wa magoli 3-0. Sasa tambo zimerejea kwa mashabiki na wanachama wa Young Africa licha ya kuwa walikosa furaha katika siku ambayo walipoteza mchezo wao dhidi ya Ihefu Sport Club, na Ally Kamwe pia amesema heshima sasa imerejea. Baada ya ushindi huo, Young Africa wanashika nafasi ya pili ya NBC wakiwa na alama 12 nyuma ya Azam FC ambao wana alama 13 katika michezo ambayo wamecheza ya NBC Premier League 2023 2024. Kesho ni wekundu wa Msimbazi Simba Sport dhidi ya Singida Fountain Gate FC katika dimba la CCM Liti. Singida wataweza kuwapa alama tatu wekundu wa Msimbazi ama watasalia nazo alama zao zote tatu ama watagawana pointi, na vyote vile dakika 90 zitaamua mchezo wa kesho Singida dhidi ya Simba Sport Club.